Hi ladies and gentlemen, karibuni tena kwa The PK Show. You know, this is a new episode ya The PK Show. Kumbuka The PK Show inapatikana kwa Rama K Online. Siku zote The PK Show ni it's all about entertainment. Tunaleta wasee kwenye scene alafu tunawajua. Tunauliza maswali ambayo ni weird sometimes, but it's all about fun. So vitu vingine tukiuliza inakuwa it's just for fun, tusichukuliane vibaya. So on this episode mimi ndio niko kwa scene. Kuna maswali ambayo nataka kujibu which it's all about me, alafu nataka kupeana some of the memorable scenes kwa maisha yangu so far zenye naweza sema sitawahi sahau. So guys, welcome. Unaweza nifuata kwa pk_01 na pia pale Instagram, the official Instagram page ya The PK Show ni to the PK Show. Karibu, twende kwa the first question.
Memorable scene on radio.
Memorable scene on radio. So kitu yenye naweza kumbuka like sana sana activity nikiwa kwa show ni there is a time nilikuwa na wageni kwa show, you know, venye presenter na kuanga na some guests pale. So tukiongea tukipiga tu show, you know, hizi community radio stations zinakuanga na mambo mengi. Nilisikia tu mlango mara moja wa studio umefunguliwa and you know what? Mtu ambaye aliingia, it's a lady ambaye kichwa yake haikuangi mzuri. You can imagine the mic is on, we are talking to the fans, alafu nasikia mama anaingia anasema, "Wewe ulisema nini ile 10 yangu utanipea ama?" So I was actually very frustrated. Nilifeel vibaya but I had to act professionally. Nilicheza music immediately. Though najua mafans wenye walikuwa rada walishindwa, nini imehappen, but mazee hiyo ni scene yenye sitawahi sahau because ilinishtua and after at the same time, you know, inakaa weird. So swali lingine.
Memorable scene in high school.
Memorable scene in high school. Okay, kuna several scenes zenye naweza kumbuka in high school, but there is this time after lunch, venye mwalimu on duty huwa anaenda akifunga milango. I remember in our school, kama time kengele ikipigwa tu, the teacher on duty anaenda akifunga milango, so kama umefungiwa nje it's up to you. So there is this day mimi nimemaliza kula and okay, nimekula but sijamaliza, but nilikuwa karibu kumaliza, kengele ikapigwa. Nilikuwa na back kule nyuma, nilikuwa form 3. So I remember hiyo siku ilikuwa siku ya kula githeri, so nilikuwa nimekula githeri, alafu juu huwezi eka dish yenye ni chafu, nikaosha. Alafu unaona venye huwa unaosha dish. So mimi nikasema nao hii maji yenye imebaki natupa kwa dirisha. Guess what? Ilipatana na TOD kwa uso. Ha! Mimi nimekufa. Everybody alisema wewe jiandae tu, cause huyu alikuwa, in fact alikuwa senior teacher. But Mungu ni Mungu tu, tutasemaje? You know, nilikuwa tu mwanafunzi mpoa. What the teacher did, nilienda nika confess, by then nikamwambia teacher ni pole, but ukweli aliona niko sorry juu hajawahi nipata kwa makosa ingine and nilikuwa piri pia. So guess what? Nilisamehewa, but ingekuwa wewe ama cameraman. Okay, next question.
Memorable scene about fasting.
Memorable scene about fasting. Why? Nimekuwa nikifast sana kutoka nikiwa primary. Okay, primary nikapanda high school. Now I remember kuna hii nikiwa high school tulienda fasting ya church, ya kanisa. Then tukaenda somewhere in Matuu in Machakos County, eh? Mahali watu tu wanafanyanga fasting peke yake. So our pastor told us tuna fast from Wednesday mpaka Saturday. And imagine ni dry fasting, hakuna kitu mtu anakula. So Wednesday tukaenda tukakula food supper vizuri, tukaenda tukafast hiyo Thursday. Friday, imagine you are not eating anything, hata maji ukunywi. Now on Saturday, no. Tulianza on Tuesday, so tukakaa Wednesday, Thursday, Friday usiku, alafu ndio tunafungua kesho Saturday jioni. Friday usiku nilikaa hivi nikafeel hawezi meza mate, mate yenyewe ina taste vibaya, mdomo umedry.
Tumbo ni kama inashikana. Alafu nikiangalia everyone amelala tu kwa kitanda venye tulikuwa tumeenda huko, ni kama kila mtu ashaanza kuenda. Ha! So what I did, nilitoka usiku nikaenda nikapigia mam. Nikapigia mam. Ah, hata sikuwa high school. Nilikuwa tu nimemaliza high school. I was a teacher. Nilikuwa nafanya teaching in a certain school. So imagine I called my mom nikamwambia, "Mom, mi ujue ikifika kesho mi sitakuwa hai. I'm dying, mom. Na sitaki, sijataka nikufe ukiwa ujui." Hiyo ndio siku yenye mamangu anasema alishtukanga sana sana sana, like hata angepata na heart attack. Kosa alijiuliza, kwani huyu pasi amebeba watoto wangu aende akafanyie nini? But it's very memorable one. Na tuliambia pastor we are not doing that again. Kama tuna fast then it's not dry. Last question.
Memorable scene about love triangle.
Memorable scene about love triangle. Okay, I have several memorable scenes about love triangle. But there is this one nikiwa high school. Mimi nikiwa high school nilikuwa tu msee mpoa, like mimi ni wa masomo. Ukinipata kwa CU ukiangalia utanipata. But now niliengage sana in love matters nikiwa form 1 only na form 4 peke yake. So kuna hii nikiwa form 4 nilikuwa na best yangu, a male bestie mwenye tulikuwa like, wale mabeshte mabeshte mabeshte. So mi sikuwa na date but yeye alikuwa na dem. Mimi what I did, nilienda nikakatia demu wake. Alafu guess what? Demu akaingia box. Na kuharibu kabisa, nilimkatia siku ya mentorship. Kulikuwa na wase wanakuja wanatu advise venye tunafaa kukaa. So mimi namwandikia kabarua napeana, anafikishiwa. So akaingia box. After a month everybody in school alikuwa anajua yule dem ashaingia box yangu na ujue ni dem ya yule best yangu. Na yule best yangu tunashinda na yeye, like hata lunch tunakula pamoja. Kama tuko shule like tunaenda games pamoja. So I remember there is this time nilikuwa nadhani hatujulikani kuingia in class. Siku moja tulikuwa tumechelewa, nikasikia mtu amesema co-husbands wameingia. Co-husbands wameingia. Eti you can imagine, sisi ni mabeshti, tunakulanga food moja, alafu hii food nyingine pia ni moja. I mean, hiyo ilikuwa very memorable na any classmate mwenye ana watch hii, I know anaweza testify pale kwa comment section. Anyway guys, that's all about me. Maybe tunaweza fanya episode 2 ya memorable scenes about my life.